Tukamilishe na taarifa kutoka mkoani Iringa ambapo ugonjwa unaodhaniwa kuwa ni kimeta umeikumba hifadhi ya taifa ya Ruaha na kusababisha vifo vya wanyama aina ya kiboko 42, huku tahadhari ikiendelea kuchukuliwa kudhibiti ugonjwa huo. Mhifadhi mkuu wa Ruaha Dr. Christopher Timbuka ameiambia TBC kuwa kuenea kwa ugonjwa huo kwa kasi kumechangiwa na upungufu mkubwa wa maji katika mto Ruaha Mkuu unaotegemewa na wanyama wa hifadhi hiyo. Tuungane na Irene Mwakalinga kwa taarifa kamili.
Tatizo la upungufu wa maji katika mto Ruaha Mkuu bado ni kitendawili ambacho hakijateguliwa, hali iliyosababisha serikali kuunda kikosi kazi cha kuokoa ekolojia ya bonde la mto huo kwa lengo la kutafuta suluhu ya kudumu ya kutiririsha maji mwaka mzima. Lakini hata kabla ya maazimio yake hayajaanza kutekelezwa, hali kwa sasa katika mto Ruaha imeendelea kutishia uhai wa viumbe hai vinavyotegemea mto huo. Mhifadhi mkuu Dr. Timbuka anasema tayari sampuli ya damu ya viboko imepelekwa kwa mkemia mkuu kwa uchunguzi zaidi.
Kwa mwaka jana tulipata wanyama hasa walikuwa ni viboko na twiga, na viboko watano na twiga, viboko watano na twiga watatu ambao tulithibitisha. Na kwa mwaka huu, kwa mwezi huu wa Septemba mpaka sasa hivi tuna maeneo matatu ambayo yana jumla ya viboko 42 ambao wamekufa, na japokuwa hatujamaliza kuchukua sampuli, lakini dalili za mwanzo zinaonyesha kwamba ni kimeta.
Kwa mujibu wa Dr. Timbuka, vimelea vya kimeta vinasababishwa na mambo kadhaa ikiwemo matumizi ya maji machafu ambayo kwa sasa ndiyo yanayotumiwa na viboko wa Ruaha.
Wameanza kuathirika sana ni viboko, na hii inachangiwa sana na uwepo wa maji kidogo kwenye madimbwi. Kwa hiyo mnyama mmoja anapokuwa ameathirika na anakufa, basi ni rahisi kuambukiza wanyama wengine kwenye lile dimbwi.
Timbuka ameeleza hayo baada ya kufungua mafunzo ya udereva kwa askari wa hifadhi hiyo yanayolenga kuongeza ufanisi kwa askari hao wanapokuwa doria na kutoa taarifa za maafa yanayokabili wanyama kwa wakati ikiwemo ugonjwa na vifo.
Wanakabidhiwa magari, mitambo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi za hifadhi. Sasa hawa wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba iwe ni askari wanapokwenda doria wamefikisha kwenye maeneo ya kufanya kazi, kama ni watumishi wameweza kuwafikisha katika maeneo ambayo wanatakiwa kufanya kazi kwa wakati.
Mafunzo hayo yanatolewa na Chuo cha Ufundi VETA mkoani Iringa kwa ufadhili wa taasisi ya mtandao wa kuboresha maeneo yaliyohifadhiwa kusini mwa Tanzania SPANEST. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Taarifa ya Irene Mwakalinga inahitimisha taarifa yetu ya habari.